Yes, nadhani siku ya jana wengi tulishuhudia Young African Sports Club wakijaribu kutoa jezi mpya kwa ajili ya msimu ujao wa 2025 2026 wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya NBC Premier League, na tuliona miongoni mwa jezi hizo kuna jezi hii ambayo binafsi yangu naona haina utofauti sana na ile ya msimu uliopita kwa sababu tunaona ina rangi mbili, lakini pia kuna mkato katika maeneo ya kifua na mikononi kuja juu na mkato maeneo ya kifua kushuka chini. Lakini kuna jezi ambayo imeleta utata, hii hapa, hii ambayo ni jezi ya kijani. Ni jezi ambayo ukiangalia ina muonekano wa kijani katika umbo lake lote, lakini katikati kuna mstari umepita design fulani, ni kama mstari wa nakshi nakshi za kitenge hivi ambao umepitishwa hapa katikati. Inataka kufanana na miongoni mwa jezi ambazo zilikuwa nyuma, lakini hii jezi bwana, wengi wamesema imeigwa. Imeigwa wapi? Tazama jezi hii kisha nakuletea jezi hii hapa ambayo hii ni ya blue, na ukiangalia muonekano wake inafanana kabisa na ile ya Young Africans, na hizi zimetumika muda mrefu sana. Niliona pia na hata katika timu hizi mbalimbali za mitaani niliona wakina Stamina wakiwa wanavaa hizi, wakina George Ambangile ambao walikuwa wanavaa jezi hizi ambazo unaona zimenakshiwa na rangi ya blue tofauti na hii ya Yanga ambayo ina rangi ya kijani, lakini mstari wa jezi ile ni kama huu wa Young Africans. Tofauti tu Young Africans pia wameendeleza mstari mwingine hapo kwa chini kuja chini kabisa hapa, kwa maana ya kumaanisha kama kuna mstari mrefu kutoka eneo la shingo hadi kufika chini kabisa, tofauti na jezi hizi ambazo ukiangalia mfano hii hapa aliovaa George Ambangile utaona mstari wake umeishia kati na eneo hili ambalo ni eneo tunasema kati ya tumbo na kifua kuna neno Blue Soldiers, sijua kama ndio timu ama ni kama wadhamini, ambapo kwa upande wa Young Africans pale wameweka Sport Pesa. Kwa hiyo utaona ni design gani ambazo pengine Young Africans wamechukua ideas kutoka katika jezi hii, lakini kwa upande wa jezi nyingine kiukweli kuna jezi hii ambayo na pia tutakuletea mbadala wake ambao nilishawahi kuiona jezi ambayo yenye mfanano kama huu, lakini tu kwa binafsi yangu nimeipenda design fulani kwa jezi nyeusi kidogo, na imenivutia kuona ni jezi ambayo ina muonekano tofauti kidogo na inavutia zaidi, lakini kwa hizi mbili kiukweli tunaona mbunifu hajatumia akili kubwa tuseme, ama pengine hajatumia fikra pana zaidi kuja na idea tofauti na zile ambazo tumezizoea. Kiukweli hizi tumezizoea na tulishaziona msimu uliopita, yaani utofauti tu ni katika zile nakshi za nini zikimewekwa pale, lakini ukiangalia mfumo wake ni ule ule tu ambao hata msimu uliopita tumeuona. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kubwa sana ya ubunifu wazidi kutoka nje ya box katika kutengeneza jezi mpya na kuzitofautisha katika msimu mmoja na msimu mwingine, tofauti na hivi ambavyo tunaona mambo yanakuwa ni kama kile kile ambacho kimetoka msimu ule, msimu huu na msimu ujao, unakuta ni kama kuna mfanano kabisa. Una maoni gani kuhusiana na jezi hizi za Dar es Salaam Young Africans? Tafadhali tuandikie kwenye comment section, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia hakikisha unatoa maoni yako kwenye comment section. Hadi wakati mwingine, kwa sasa na kuacha na hii.